Unaambiwa kwamba BALAMA na BANKA wamesepa na milioni 70 za Simba. Hii imekaa vipi na ni kivipi? Endelea kutufuatilia Dream Online TV. Sauti unasikia kwenye mic basi ni Sports Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Imekaa vipi kwamba BALAMA pamoja na BANKA wamesepa na milioni 70 za Simba Sports Club? Kama ambavyo tunajua, siku ya juzi kulikuwa kuna mtanange wa kufa na kuzikana ambao ulikuwa ukipigwa kati ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Sasa unaomba mabao ya kusawazisha ya Mapinduzi BALAMA na Mohamed Issa BANKA yamesababisha majonzi makubwa kwa wenzao Simba ambao wamejikuta wakikosa shilingi milioni 70 kisa sare waliopata dhidi ya Yanga juzi uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wakiwa wametangulia kufunga mabao 2-0. Mabao ya Simba yalifungwa na Meddie Kagere kwa mkwaju wa penalty pamoja na Deogratias Kanda, wakati yule ama yale ya Yanga yalifungwa na Juma na BALAMA Mapinduzi pamoja na Mohamed Issa BANKA. Kama Simba wangekomaa na kupata ushindi, maana yake mfungaji bora wa wekundu Kagere angepata shilingi milioni 70 ambazo angewapa pasu kwa pasu, angegawana nao wachezaji wenzake wote ambao wapo katika klabu ya Simba. Mabosi wa Simba walikuwa wameahidi kugawa kiasi hicho cha fedha kwa wachezaji wao kwenye mechi hiyo ambayo ilichezwa juzi Jumamosi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Chanzo kutoka Simba Sport Club kimetudokezea Dream Online TV kuwa fedha hizo basi waliahidiwa wachezaji na benchi lao la ufundi endapo kama wangeshinda mechi hiyo. Kulikuwa na kiasi kishatengwa kabisa cha wachezaji na benchi la ufundi kuchukua kama wangeshinda mechi ile ya Yanga, lakini kwa sababu walishindwa kutimiza hilo, hakuna ambaye aligawiwa fedha hizo kwa sababu tayari walikuwa hawajatimiza kila ambacho walitakiwa wakifanye, kilisema chanzo hicho makini cha habari. Akizungumzia hilo, nahodha wao ama nahodha wa Simba Sports Club hapa anamzungumzia John Raphael Bocco alisema kila mechi huwa kuna ahadi tunapewa na viongozi, lakini siwezi kutaja kiasi gani tuliahidiwa kwa kuwa ni siri kati ya wachezaji na viongozi, huwa hatuweki wazi siri za kambi. Ndicho ambacho aliweza kukisema John Raphael Bocco ambaye ni nahodha wa Simba Sports Club. Ndo kama hivyo basi wamezikosa milioni takribani 70 za Kitanzania. Endapo tu wangeshinda basi wangekabidhiwa kitita hicho na wajihesabu wako wangapi wao pamoja na benchi la ufundi then waweze kugawana. Lakini alichokifanya BALAMA Mapinduzi pamoja na Mohamed BANKA basi ndo hicho kimewafanya Simba wameweza kukosa milioni 70. Ndio maana tunasema basi Juma BANKA pamoja na mwenzie basi BALAMA Mapinduzi wameondoka na kitita cha milioni 70 mbele ya Simba Sports Club. Lakini kweli ni kwamba mchezo ule ulikuwa 50-50. Simba walicheza asilimia 50, Yanga walicheza asilimia 50. Maneno yameibuka, visa na mkasa kutokea katika mchezo huu ambao ulikuwa na mikasa mingi ambayo basi ndo kama hivyo tayari tunaweza kuiacha kuanzia sasa hivi. Lakini pia kupitia mchezo huu kama ambavyo tulikuletea story hizo hapo, watu walikuwa wakimlalamikia Aishi Manula na kusema kwamba basi bora wangemweka Beno Kakolanya, kwamba ana nafasi gani pale Simba, mbona kama vile wamemleta akiwa hawampi majukumu, wanadhani kwamba angekaa golini Beno Kakolanya basi yasingetokea ya kutokea. Lakini pia angewekwa Beno Kakolanya akatokea hayo, pia wangesema bora angewekwa Aishi Manula. Ndio Tanzania ambacho tumezoea ni ulalamishi. Sasa wakumlalamikia Manula, wengine kumtupia matusi, lakini kocha Sven alikuja na tamko lake na kusema basi hatakiwi kusumbuliwa Manula, kwani ule ni mchezo na ni vitu vya kawaida kunako mchezo wa aina yoyote. Kupitia tamko hilo la kocha kuhusu mashabiki waliokuwa wakimsema Aishi Manula na wakitaka Beno Kakolanya ndo akae golini, basi kuna baadhi ya wadau mbalimbali kutokea ndani ya Dream Online TV walitufuatilia na wakaweza kutoa madukuduku yao ya moyoni. Sasa mimi leo acha nipite na komenti za wadau karibia wote ambao Wanaendelea kutufuatilia Dream Online TV, lakini pia niseme shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Maoni yalikuwa kama hivi ambavyo mimi naweza kukuletea kuanzia sasa hivi na kuendelea. Huyu hapa anaitwa Maki Andrew, yeye anasema sijajua Kakolanya amesajiliwa kazi gani ikiwa hachezi na uwezo wake unajulikana. Asante sana Maki Andrew kwa kuendelea kutufuatilia. Lakini huyu hapa ameandika jina lake Kiarabu na mimi Kiarabu sikielewi, lakini maoni yake mimi nitasoma, na amesema hivi: na ndio maana Deo Kanda alivyotoka basi tukapunguza kasi. Lakini ameweza kucomment tena huyo huyo ambaye ni Mwarabu, hatujajua jina lake kwa kuwa ameandika Kiarabu, akasema Yanga walicheza mchezo wa kukimbiza na sio pasi nyingi, sasa lazima timu icheze kulingana na mpinzani. Nadhani Mzirai alipoona kumiliki mpira na kukaona muda mrefu Simba watafunga akatumia 1-2. Ndicho ambacho ameweza kukisema mtu huyu hapa ambaye jina lake kwa kweli limeshindwa kutambulika. Lakini huyu hapa anaitwa Abdalla Kimbesi, yeye anasema acheni miemko, mpira ni mchezo wa makosa, hivyo tunahitaji kujua kilichosababisha na sikumtupia lawama mtu mmoja, yani akimaanisha kwamba sio kumtupia lawama mtu mmoja. Lakini pia huyu hapa anaitwa Idi Twa Idi anasema yani Manula sio kipa, adake mechi ndogo, sisi tunampenda Kakolanya. Manula sio kitu, ana utoto mwingi, anamsumbua, sisi hatumtaki. Hayo ni maoni ya Idi Twa Idi. Lakini watu ama mtu huyu hapa aliamua kumjibu ambaye anaitwa Jovit Kulunge akasema na bado mmoja mmoja bado mwenu Mo Kishingo, yeye mechi ya pili na Yanga hakuna ubishi. Hilo ndilo jibu aliweza kutoa. Lakini huyu hapa anaitwa Amos Uswege anasema wenye uchungu na timu mliowaondoa hawa wengine hamna kitu. Mzamiru anacheza utumbo mpaka nikamkumbuka James Kotei. Hayo ni maoni ya Amos Uswege. Lakini huyu hapa anaitwa Othman Harun anasema tatizo kipa na kiungo mkabaji wajinga. Lakini huyu hapa anaitwa Boaz Bala anasema Simba tuna tatizo la kuhold pressure, Waarabu walitupa pressure wakatufunga. AC Vita vile vile wachezaji wetu wanahitaji kufundishwa saikolojia. Sare kwa Yanga wameshinda. Lakini huyu hapa pia ni yeye Boaz Bala anasema Manula ni kipa bora, tatizo tunataka kuwa kama Gongowazi, kutafuta mchawi. Kwa nini usilaumu aliyeruhusu yule jamaa kushuti langoni? Ndiyo maana inaitwa timu. Kila mchezaji alitakiwa kutimiza wajibu wake, dharau za timu yetu zilizidi. Hicho ndicho ambacho alikiongezea mtu huyu hapa ambaye anajulikana kwa jina la Boaz Bala, na tunakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Ashiri Mtiko anasema mimi naona mwenye makosa ni kocha wa makipa. Kwa nini Manula anafungwa aina moja ya magoli? Ina maana anashindwa kujua tatizo, apigwe chini, sio kocha. Lakini huyu hapa anaitwa Rais Mohamed anasema Manula anazingua, anafungwa magoli ya kizembe, sijui kwa nini apangwi Kakolanya. Mechi kama hizi kubwa na huko Zanzibar mkimweka Manula atatangulia kizembe na wachezaji hawajitumi ipasavyo. Pumbavu mnaleta ustaa, mnaona Yanga mpira wa nguvu na wamepata matokeo, mnaridhika kijinga sana. Lakini ni maoni yake. Huyu hapa anaitwa Deus Joseph anasema Manula utoto mwingi, mimi binafsi wampe nafasi Kakolanya, ni kipa mzuri. Enoch Kimasa, Manula hana shida, tatizo tunaingia na matokeo mfukoni. Ebu tuache swala tuache shusha morali ya kipa wetu, isitoshe kafanya makubwa ndani ya Simba. Mimi Simba damu, lakini shuti binafsi Mapinduzi halishikiki. Huyo bwana anaitwa Odhiambo Baraza anasema Manula apangwe mechi ndogo. Lakini Bandeni Benson anasema Simba toeni maoni. Lakini Hidaya Abubakar anasema Manula aise, kidogo comment yake imekuwa na maneno makali kidogo, na ndio maana tumeshindwa. Basi Kuweza kuendelea kuifuatilia ama kuisoma live kabisa kupitia ndani ya Dream Online TV. Mimi niseme tu shukrani kwa kuendelea kutufuatilia, shukrani kwa kuacha maoni yako. Lakini pia habari kama mlikuwa nayo basi ndo hivyo, Kafu ilitangaza Simba imepanda nafasi nne zaidi. Niseme tu pongezi kwa Simba, pongezi kwa wanasimba wote ambao basi naona kama hivyo Simba wamepata ama wamepanda nafasi nne zaidi, ambapo maoni ya wadau ambaye Beni Mtweve anasema hakika sikosei kuichagua Simba kupatia hicho kitu ambacho wameweza kukipata ama nafasi hizo ambazo waliweza kuzipanda. Lakini Van Ley Clement anasema gongowazi wao ni wangapi? Nikumbushe jamaa wazee wa kufurahia sare. Lakini Elias Nyondo anasema mashabiki wa Simba bado timu yetu ipo juu, tuendelee kupambana. Lakini Mudi Chikete anasema sema tu usipepese macho, Isa alimsukuma. Lakini huyo hapa anaitwa Friend Peter anasema Simba babarao, watu wakitoa sare wanafurahia. Thomas Cosmas nzuri hiyo. Lakini Sapuzi Ramazani tumekuona. Baraka Mwamkondo pia tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Jumanne Kagusa tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Elirehema Togolani tunakushukuru kwa maoni yako. Aisha Saidi pia tunakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Salum Othmani tunakushukuru sana kwa kuwa ni mdau mkubwa na unatufuatilia kile itopo leo. Elizabeth John shukrani kwa kuendelea kutufuatilia. Lakini Mirijani Mganga pia tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Tunatambua basi uwepo wako ndani ya Dream Online TV. Endelea tu kutufuatilia kwa kuwa mchango wako mkubwa basi tunauona hapa. Pia tunamuona Gideon Mwaweza, Othmani ambaye, lakini pia Gaspar tunakuona na Njase tunakuona, Elias Nyondo pia tunakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Wewe ni mdau wetu mkubwa na tunakushukuru sana kwa kila ambacho basi kinaendelea kutokea ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia mimi naendelea kukushukuru Mohamed Saidi, Melody Grationi, lakini Ibrahim Hamisi, bado tunaendelea kutambua uwepo wako ndani ya Dream Online TV. Wadau ni wengi, nikisema ni wa mention wote basi sitoweza kuwamaliza kwa siku hii hapa ya leo. Cha msingi na cha muhimu, wewe unatakiwa ujue tu kwamba sisi tuna binafsi tunakufuatilia na tunajali sana muda wako. Endelea tu kutufuatilia. Cha msingi ili tujue kwamba unatufuatilia, unachotakiwa ni kuacha maoni yako yanayoendana na kitu ambacho tumeweza kukiweka hapa. Mimi nilikuletea habari hii inaitwa Sport Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Nikutakia wakati ulio mwema kwako, endelea kutufuatilia.